Toka mahakamani, lakini kama kawaida katibu mkuu wetu ambaye ndo ameleta kesi hakuwepo hapo mahakamani, na hoja ambayo imeletwa hapa ilikuwa inazungumziwa ni swala la kumkataa jaji, lakini hakuna hoja za msingi ambazo zimeweza kuletwa na upande waliopeleka mashtaka kwa sababu gani hawataki jaji asiendelee na mahakama. Na mawakili wetu wameweza kuhoji maelezo yaliyotolewa, na kuna mengine ni tafsiri tu, wao wenyewe wameileta kesi under certificate of urgency isikilizwe haraka, lakini wao wenyewe tena ndio wanaanza kuwa na utaratibu wa kuweza kuzuia isisikilizwe haraka. Kwa hiyo jaji ndio atakayefanya maamuzi kama ataendelea kusikiliza ama sivyo, lakini kimsingi hakuna sababu za msingi ambazo zilizopelekwa za kuweza kusema kwamba jaji aweze kujitoa, lakini jaji ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Na jambo la kusikitisha ni kwamba imekuwa kama vile wenzetu wanatafuta huruma za kisiasa kwamba kesi ichukue muda, kama jaji akiamua kuendelea basi walalamike kwamba jaji walimkataa, akikubali kutoka waseme kwamba tumeshinda, jaji kajitoa. Alimuradi wanafanya kama vile harakati za kisiasa, michezo ya kisiasa, usanii wa kisiasa wa kuweza kupata huruma ya kijamii. Jambo la msingi ni kwamba wanajua hawana hoja ya msingi, kwamba tungeheshimu katiba yetu wala tusingefika hapa. Hakuna sababu ya sisi kupelekana mahakamani. Tumeacha kupeleka kesi nzito za wawakilishi ambao walipewa hati za ushindi, lakini uchaguzi mpya ukatangazwa kwenye majimbo yao. Tukakubaliana tupeleke kesi mahakamani, lakini katibu mkuu akazuia kesi ile isipelekwe mahakamani. Tunakuja kuleta kesi mahakamani ambayo haina msingi, inatuchukulia muda, inatupotezea muda. Lakini ukiheshimu katiba yetu ni kwamba uchaguzi ulifanyika mwaka 2014 na uchaguzi ndio ulimchagua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti na katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad, na kwamba mimi sikuwa nimekubaliwa na mkutano mkuu kuweza kuachia ngazi. Kwa hiyo kama tungeheshimu katiba yetu tusingefika hapa, na sisi tunaamini kabisa kesi haina msingi, ni kwamba tunapoteza muda zaidi, lakini hatimaye ukweli utapatikana kwamba mimi ndio mwenyekiti na nitaendelea kuwa mwenyekiti na ninafanya kazi ya mwenyekiti. Natoa wito tu kwa katibu mkuu ambaye hakuja tena kwenye kesi hii kwamba aje Buguruni, aje Buguruni tuzungumze, tuweze kufanya kazi ya kujenga chama. Sisi tunaendelea na ujenzi wa kujenga chama, tuna uchaguzi unakuja, tujipange katika mambo ya uchaguzi badala ya kupoteza muda. Waiondoe kesi mahakamani kwa sababu haina msingi, na usipotezee muda mahakama kwa kutoa sababu ambazo ni flimsy kama zilivyozungumzwa hapo, hazina uzito, na kwa hiyo tuweze kufanya shughuli ambazo za kujenga chama chetu.